Amen. The words of Moses, the words of Moses in Numbers chapter 30. The words of Moses. What did he say in verse 1? He spoke about a young man. And he said, and Moses spoke to the heads of the tribe concerning the children of Israel, saying, this is the thing which the Lord has commanded. Ati nani ameamurisha? Ni Musa ama ni Mungu? The Lord has commanded. Na ni vizuri kutofautishana mahali mtu ametoa amri na mahali Mungu ametoa amri, ndio uangalie kwa nini ilitolewa, what was the background, ndio uweze kujua ya kwamba hii si mtu amesema, ni Mungu amesema, akaambia Musa aseme. If a man will vow a vow unto the Lord. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huwa tunakuja kwa Mungu, tunamwambia ya kwamba unasema kitu kinahusiana na Mungu, una vow. Kama siku hizi all young people say aki, aki, aki is a vow word. I swear is a vow word. Hizo maneno ni hatari sana zikivunjwa huko mbele. Ukisema aki ninakupenda, it has a vow, is it. Kama unapenda mtu mwambie nakupenda, lakini ukiongeza aki it becomes a vow. Baadaye sasa lazima utafanywa nini? Utashomwa polepole, ushemushwe polepole na maneno yako. So a vow is something that you say you will do and put a swear word on it, put a word to strengthen it, then you can't easily break it. So inasema, if a man vow a vow to the Lord or swear an oath to bind his soul with a bond, he shall not break his word. He shall do according to all that proceedeth out of his mouth. Hapa ndipo wadada huwa wanasema ni vizuri nilizaliwa nikiwa mdada. Mwanaume akisema kuna kitu atafanya na ainvoke jina la Mungu verbally ama a point mbinguni. Naona vile watu wana point. Huyo mwanaume hawezi kuvunja hiyo. Na hakuna dawa ya kuvunja. Wanawake ndio wako na allowance ya maneno yote wamesema kubadilisha. Wanaume hawananga. So kama wewe ni mwanaume, hapana ongea kama wanawake. Speak knowing you are a man. Amen. Kwa hivyo mwanaume akisema kitu, akuoti Mungu hapo ama akuoti jina la kuapa, whether ametaja Mungu ama hajataja Mungu, maneno haya sasa kubadilisha kwenye amri ya Bwana is very hard to do. Kwa hivyo mwanaume akisema nitakuoa, haki nitakuoa, haki nitakuoa, alafu akose kuoana, huyo mwanaume ataenda na moto inamchoma throughout his life. He will be punished na maneno yale alisema. Mwanamke akikwambia haki nitaolewa na wewe, she has an opportunity to change. Lakini men have no opportunity to change. Kwa hivyo Mungu aliangalia wanawake, akaangalia wanaume, akasema mwanaume ni kama mimi, ajaribu kubadilisha kitu amesema, na mimi sibadilishangi. Kwa hivyo kama ile tumwitu tuote uliita sweet pale wakati ulikuwa hujaokoka, sauli yako kama uliongeza maneno ya kuapa hapo. Yeah, I swear, hiyo maneno msiweke haraka kwa mdomo. Aya, na kuna kitu cha pili ambacho kinahesabiwa is like a vow. If you say something and repeat it 3 times, it is always equals a vow. Mimi afadhali nikufe. Unakaa mimi afadhali nikufe. This becomes real words. Maneno haya sasa kuchange ni gumu. Ni kama kuchange barabara hii iko hapa nje. Useme utaichange, utachange upeleke wapi? Ni fixed. That is a man. What about a woman? If a woman shall vow a vow to the Lord and bind herself by a bond, being in her father's house in her youth. Kwa hivyo wasichana wa youth wakisema kitu na waape, if their father hear it, hear what she vowed, and hear her bond wherewith she has bound her soul, and her father shall hold his peace at her, and then her vows shall stand, and every bond wherewith she has bound her soul shall stand. But if her father disallow her in the day that he heareth, not any of her vows or her bonds wherewith she has bound her soul shall stand. And the Lord shall forgive her, because her father did not allow it. Kwa hivyo hii ni kusema ya kwamba mwanamke hajaolewa akisema kitu na ainvoke, kwa mfano aseme mimi sitaolewa, baadaye atake kuolewa, huyo anaambiwa aende kwa baba yake mzazi, amwambie dadi, nilisema sitaolewa lakini sasa ninataka kuolewa. Baba yake akimwambia olewa, maneno yote imeisha. Sisi wadugu ndio tu tuko na shida. Hata ukienda kwa mzee hawezi. Mama yako wachana naye. Pastor na mimi niko na ya kwangu. So ni kusema hapa wakati tunaongea tusiongee kwa haraka. Wacha tusome hii maneno kwa Kiingereza kile kinaitwa New International Version. Ndio tuone Kiingereza hiyo, Kiingereza ya kisasa. Inasema Moses said to the hands of the tribe of Israel, this is what the Lord commands. When a man makes a vow to the Lord or takes an oath to obligate himself by a pledge, he must not break his word, but must do everything he said. Kwa hivyo kijana akikuja hapa aseme mshahara yangu yote ya mwaka huu nitapeana kwa hii kanisa, shauri yake lazima apeane. Mdada akikuja aseme the same, mshahara yote nitapeana, alafu aende kwa baba yake amwambie nilisema nitapeana CFF mshahara yangu yote ya mwaka mzima na ninaona nilikosea. Baba yake amwambie na kweli ulikosea wewe, wachana usipeleke. Mwanamke amefunguliwa, lakini mzee nati ndio zinakaswa kwa sababu ulisema maneno ukakataa kutimiza. Ndiposa unaona yule mtu amepewa madaraka ya kuuliza msichana amuoe ni mwanaume, kwa sababu mwanamke akikuuliza ukubali, alafu aende kwa mzee, mzee amwambie hiyo kijana ni baya, akikuacha hata ulizwa. Lakini kama wewe ni kijana uulize mdada umwambie nitakuoa, akubali, umwambie na nimeamua wewe ndiye utakuwa mke wangu, aseme maneno haya arudie mara mbili tatu, huyo kijana asibadilishe. Akibadilisha maisha yake yote ya mapenzi mpaka awe mzee itakuwa ya machozi. Atafanywa aliye na wanawake. Kila mwanamke akishikana naye anamulilisha, alafu anasema kazi yangu imekwisha, anaondoka, mwingine anakuja. Jeni akiondoka alikuashia wapi? Na yeye anafinya. Na ndio unaona kuna wanaume wanalia mpaka wakiwa miaka 70. Anakuambia hii wanawake unaona wakipita ni mashaitani. Amelia miaka 70. Anakuambia wangu wa kwanza ndiye alinikata hii kidole. Wewe naye ukimuuliza anakuambia kwamba kuna msichana nilikuwa nataka kuoa, nikaona baba yao wako na madharau, nikamwambia hata nimewacha. Alivau akabreak. Na remember, every word shall be established by being repeated 3 times. Ndio Simon Peter shetani akijua huyu Simon Peter nitamfunga, alifanya yeye akanushe Yesu mara ngapi? Samson ndiye akatwe nywele, shetani alishurutisha yeye aseme uongo mara ngapi? Kwa hivyo kitu umerudia mara mbili mara tatu, wewe ukiwa mwanaume you are in trouble. So man, Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona men wengine wanakujanga hapa kuombewa wale wameoa. Nikumbuke pastor, nasikia lafu ya my wife imekwisha, sina. Na mimi namuuliza maswali, umeambia wadada wangapi unawapenda? Na niambia ni kengine tu niliambia kwa shule na tukiwa college niliambia mwingine, huko ndio ulimwaga kila kitu. Lafu yote iko huko. Na ndio ukikutana na hako kwa kwanza utakaoa tena. Unajua tunasikia kwenye history Solomon alikutana na mwanamke mmoja akaanza kumuuliza amuoe. Mwanamke akamuuliza Solomon, si mimi ni mkeo? Unajua alikuwa na wanawake wengi, sasa amesahau. Alikuwa amemuuliza. Sasa unaona, kwa sababu mtu yoyote ulipenda kwanza, hata huko kwenye dunia watu wanasema Ukioa mwanamke umutupe alafu uoe mwingine, utarudia yule wa kwanza na nini? Na machozi. Kwa hivyo inamaanisha yule wa kwanza ndio mtu anapatianga upendo wote. Anaitwa kwenye Biblia the wife of your youth. Kwa hivyo kijana, kama unaona msichana ni mzuri, kama huko committed, wachana na wao, usiwaambie anything, itainterfere na future yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu leo wako na shida nyingi na matatizo mengi ya life. They made a mistake of joking with many ladies and telling all of them, I love you. I love you. You are special to me. You are nice. I will marry you. Sasa akawaweka wote stand by. Akachagua mmoja. Wale ma stand by wote ndio wanafinya maisha yako. Wanafunga buru tu, wanaipitisha mahali inatakana ifike. Wakikuona unasema uko na mtoto, wanasema tutaona itafika wapi. So that is why we should be careful with our speech. Amen. Na nyinyi wadada, careful with the speech. Imagine ukienda kwa your dad kumwambia vile ulisema. Kumwambia vile ulisema, alafu hata akiona umeanza kurudi kwake atakupiga. Utatandikwa viboko ya mgongo. So with us, with the men is like that. With the women, when a young woman still living in her father's household, hata kama uko hapa Nairobi, kama haujapeanwa na your dad, spiritually you are living under his covering. You don't have another covering. Na ukipata mwanaume hapa akuoe hivi hivi, ile come we stay. Still covering ni ya your dad, huyu hana covering kwako. Na ni hatari sana kuwa na vichwa viwili, maana mwanamke anatakana awe na kichwa kimoja. So ukicheza na kijana hapa mnaishi pamoja, ati ni boyfriend, mna practice wedding, mna practice marriage. Wewe ni msichana iko na vichwa vingapi? Ya your dad. Na ya your dad ndio fixed vizuri. Ya baba ya bwana yako iko hapa hivi imeshikilia. Sasa vile unatokea in the spirit, unatokea kama a monster. Na ndio unaona ndoa nyingi zinaharibika. Maana watu wanashukuana hapa town, wanaenda kuishi pamoja. Bwana sahau, mwanamke akizaliwa, when a lady is born, her father's head is fixed on her. For me to marry her and be happy with her, I must remove the father's head. How do you remove the father's head? You must do a ceremony. Lazima kufanywe ceremony. Lazima wewe uende na watu wa damu yenu, museme tunataka hii msichana kichwa yake iwe huyu. Naye wazee wa kule waseme hapana, mtalete ng'ombe 100 ndio kichwa itoke, na hizo ndizo mtatoa. Ama wakisema tumekubali, tumekubali, hiyo sio shida, tumekubali. Sasa kichwa kimeondoka. Lakini kama dadi hajakubali, utaoa mdada iko na vichwa vingapi? Uniambie hii kichwa moja vile imekusumbua ukiwa na ingine hapa, vichwa viwili. Kama moja inakusumbua na mbili. So I speak to young people. Praise the name of the Lord. Don't interfere with the females unless you have decided. Don't interfere with the men unless you have decided. If you have not, kaa hivyo, hakuna kitu itatendeka kwako. Hautakuwa wa blue. Utakuwa tu hivyo ulivyo. Hautanona ati kwa sababu hakuna mtu. Wewe kaa hivyo tu. Kwa sababu ukianza kuinterfere na mtu na haujamaanisha, unaweza kuinterfere na yeye, baadaye uone katabia kamoja ambaye haupendezwi naye, urudi reverse. Sasa you have destroyed your life. You will suffer for the rest of your life. Niko na wahubiri marafiki wangu ambaye tulianza kushubiana wanawake tukiwa na wao, maana tulifika age moja na ikafika wakati wa kuoa tukiwa pamoja, na wengine walifanya hivyo. Walienda kwa mwanamke mmoja wakamsukuma safari safari, alafu wakarudi. Leo wanatuita tuwasaidie. They are suffering. Na suffering zao ziko around love and relationship. Na mtu iko na miaka 60. Unasikia akikwambia mambo ya love vile imeleta shida.
Unajua. Na mimi namkumbusha, unakumbuka ulikuwa na fulani? Ananiambia nilikuwa naye na mimi nashindwa. Na mimi kwa nini nisikuwa? Na sasa iko miaka 6 ananiambia. Na huyo Esther akinirudia, tunaweza kuanza family naye. Unaona sasa hata kichwa si kizuri. Hata mmoja nilimuuliza aturudiwe na nani? Akaniambia na huyo, nikamwambia si yako na watoto 6. Akaniambia hata akiwa na 10 nitamchukua. Hey, ndio niliona huyu ni kama teenager tu. Anataka kuwa mke wa wenyewe na watoto 10. Ati wataanza again. Na ako na mwingine na yeye amezaa na watoto 4. Anasema hii ni shaitani wako naye. Hii mambo yote ilitokana na ali exchange. Umewahi kwenda kwa duka ukanunua nguo ukaona bili zinafanana ukashindwa utanunua gani? Mimi nakuuliza hivi, funga jicho moja uachane na hiyo ingine ya pili. Chukua hii uende nayo nyumbani. Wacha kukaa hapo ukiuliza na zote mbili, wachana na zote mbili. Chukua moja uende nyumbani, utamaliza mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa biashara wanatuconfuse hivyo. Walienda wakanionyesha TV mbili. Nikasema hizi TV na ziko sawa, zinafanana. Wakaniambia hazifanani. Nikamwambia washa basi nichukue hii. Wakasema ungeona zote mbili. Unajua mwishowe nilifanya nini? Niliitana kwa nyumbani niletewe pesa nyingine. Tulibeba zote mbili. Shaitani ashindwe. Mpaka tukakosa pesa ya mahali tulikuwa tunaenda. Kwa sababu hii walinionyesha. Nikaona, wakanionyesha hii ingine, nikawa hapo confused. Kwa hivyo ukiona mdada mmoja usione mwingine, utachanganyikiwa. Kwa sababu kila mdada mnaona hapa ako na sehemu yake mzuri na sehemu yake ambayo si mzuri. Hii sehemu si mzuri inaitwa weakness of women. Hiyo lazima, every woman has their weakness. Kuna ladies wako na weakness ya kuongea. Kwa hivyo ukimuoa atajuana na neighbors wote. Na si kupenda kwake, hiyo ndio weak part yake. Kuna mwingine weakness yake hapendi nini? Kuongea. Hiyo ni weakness yako naye. Hapendi kuongea. Ukimuoa, ukileta madhaini roho, anaenda kulala. Anakumbe sasa nitamwambiaje na huyo ni mama mzee na mimi ni mtu mdogo. Unamwambia si ungemsalimia, amwambie nimemsalimia na mako nyumba moja. Sasa hiyo ni weakness yake. Kuna mwingine ambaye ametoka kwa family za kina chifu, headman, family za viongozi, family za mapasta, za family za leadership. Yani watu hao wote wamezaliwa, hiyo ni mbegu ya leadership. Alafu umemuoa, unafikiria ni nani ata exercise leadership kwake? Ni wewe. He will exercise to lead you. Na kwa hivyo mwaka wa kwanza na wa pili wa ndoa mtasubuana sana. Ukimwambia mimi ndio kichwa, anakuambia mimi sisemi mimi ni kichwa, lakini nakuguide. Na unaona kabisa hii guiding ni kichwa. This is it, kwa sababu where she comes from, you took her from leadership families zile ziko na leaders. Na yeye akikuzalia watoto watakuwa leaders in the world. Yeah, ndio haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. So maneno ni kali, maneno ni kali. Maneno hayo ya I love you ni maneno hatari duniani. Usiitumie ovyo ovyo, maana inaleta shida sana kulifasi. Wakati Samson aliambia mwanamke wa kwanza I love you, akaambia wa pili I love you, akaambia Delila I love you, that was his expiry date. Wa kwanza akanyang'anywa, wa pili akafanywa exchange, wa tatu akamtoa macho, akamuuza cash. Kwa hivyo I love ya kwanza nafikiria ndio ilikuwa ya Samson. Hizi I love zingine zilikuwa za biashara. Kama Delila si kupenda kwake, she liked money. Na alafu akapewa pressure ya kwamba atauawa. Akaambiwa uza hii jamaa. Akapewa pesa, akanyoa nywele.
Na kwa hivyo kuna mwanamke unaweza kuoa wa kukunyoa nywele. Kunyoa nywele ni kusema kukumaliza. Uondoke hapa uende mbinguni. Awasho akitafuta mtu mwingine. Akiweka kwa Facebook, I'm free. Na amekutuma mbele kama barua kwa posta. Go ahead. Na ile kitu inachangia hii mambo ni kucheza cheza na watu wengi. Na wewe sister, ukifika umri wa kuolewa na wale mmefika umri wa kuolewa, usiambie mtu yes mpaka uwe convinced, maana men have weak part and strong part. They have strength and weakness. Weakness ya men imeandikwa vizuri kwa Biblia that all men have weakness. All human beings, in fact Biblia ingine inatumia all human beings, men are frail. Frail ni kusema dhaifu, haina nguvu. Kuna mwanaume unapenda sana hapa, unamuona akiwa mzuri, lakini ukimlete kwako unakuja kugundua ya kwamba hajui kuongea. Unakaa na temper throughout. Akienda kazini inarudi chini. Akitoka anairudisha red. Kwanza wakati wa kulala ukifika inakuwa red, inataka kutomboa itoke na nje. Mpaka unaona ni mashini ya kukunokia ulinunua. Mashini ya kufura ndio hiyo. Akikuja tu anakuuliza swali moja, unafura kama unga ya. Naye anakununulia Mercedes. Hiyo ni spade yake strong. Mercedes unaye. Nguo zote unataka Nairobi, anakuambia enda kwa hiyo duka. Hii ndio card. Unaenda unatoka na nguo zote ambazo umewahi kuona mpaka Malkia Elizabeth akiwa amevaa. Nawe ukirudi nyumbani unawekwa tu neno moja mpaka unatupa hizo nguo chini. Huyo mtu hawezi kumtupa. Hiyo ndio weak part yake. Kuna mwingine naye mkipendana anakushika kama malkia, hata anakuita my queen. Majina kama hayo, my queen, nini, malkia, yani kila kitu ambacho umewahi kudream. Mpaka haujawahi kubebwa, unabebwa. Ndugu anakubeba hivi, anaongea na wewe ukiwa hapa. Mpaka unasikia kweli, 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 upendo ni upendo. Naye jamaa haendi kazi. Wewe ndio utaleta pesa yote. Anakuambia sana sana sikiange kwenda kazi, nasikia tu kurelax hapa. Kuna vipindi nimefuata, kuna series ninafuata na sitaki. Nakwambia unalipa nyumba mpaka mnazeeka ukilipa. Namwambia sasa na sasa unamwambia sasa kulingana na vile tunakaa katika nyumba, mimi naona vile tunapendana, na kuita majina yote mazuri wanawake wanapenda kuitwa dear, lovely. Kwanza ukisimama anakuambia wa angelic smile. Hey. Lakini naye unamwambia sasa tuwe serious. Hataki kuwa serious, si anakuambia kuoana ni mapenzi. Tunakuwa serious kitu gani? Tuwe serious kwa sababu si unajua sasa hii pesa ninapata, ungekuwa na wewe unapata, tunajumuisha. Nakwambia sasa mimi nikipata tu chai na mkate. Na wewe chai mkate wewe equals furaha. Alafu mwingine mnaoana vizuri, ni mtu very controlled, very cool, mtu very reasonable. Mkikaa chini kwa meza na kuambia mnapanga mambo mpaka unasema Jehovah El Shaddai, you gave me a man. Haya. Alafu unakuja kugundua baada ya miaka miwili ni wale watu wa watoto. Ukizaa mtoto wa kwanza unasahaulika. Bye bye. Hata akifika nyumbani ile haki zote zinahamishwa kwa mtoto. Na unasikia ile kitu anataka mpange vizuri. Watoto ni wangapi mnaleta hapa duniani? Nakwambia number one, my dad and my mom, I promised them. Na unajua your dad na your mom now lazima tuwazae. Watoto ni wangapi sasa?
Alafu anakuambia kuna this brother ambaye alinilipia shule. Alafu anakuambia shosho aliniambia atatulaani tukikosa kumzaa. Wamefika wangapi watoto? Alafu unasikia amenyamaza, amekuambia sasa mimi ningependa nikukwambia hatuwezi kuzaa shosho na tuache nani? Ni saba. Alafu anaenda kutembea kijiji, anakuja anakuambia mayani kwa ameniuliza swali, akaniambia kama sitamzaa atajua ninamshukia. Na ni wanane. Yaani huyu mtu hana shida ingine, mapenzi number 1, mipango mizuri, lakini anataka mashini ya kuleta nini? Babies. Na kuna wadada wako hivyo. Kuna mtu alioa mdada mzuri, mzuri wa alikuwa anamwambia hubiri yote, mimi nitasimama na wewe. Hata ukisema tuende tukahubiri Northern Kenya, tutaenda. Akaniambia nimepata mtu mzuri, wakaoana. Wakati walioana, ndugu alimwambia hivi, mimi naona tupate watoto wawili kwa sababu ya vile dunia imekaa, ndio tuweze kupanga mambo ya maisha mazuri. Dada alifungua mdomo akamwambia, Akamwambia, mimi watoto nitalete. As long as Mungu amenipatia uwezo na niko na mayai ya kutosha. Mpaka mzee anakuja kuniambia, ambia dada awache kuleta, maana ni wasaba amelete. Na ukienda dada ndiye anafanya kazi kwa nyumba speed na amepata mtoto juzi. Akaniambia mama yake alikuwa na 13 na yeye anataka hiyo record ku break. Na nikamwambia break. Alipishe kizazi wale wanapata kamoja. Alafu wanasema ya kwamba hakuna kingine. Ati hata daktari ameniinamisha ameona hakuna kingine. Hakuna maneno kama hayo. Kila mtu na kasoro yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine wako na akili nyingi lakini nao hawajui kupenda mwanamke. Unasikia akikuita we we, mpaka unashindwa, unamuuliza ni nani unaitanga we? Ni wewe. Ni nini? Mpaka unamwambia mtu huenda town ananunua maua analetea mtu. Anakuambia kwa hivyo siku hizi unataka majani eh? We kama ukuja hapa nunulia mama yako maua anataka pale umletee. Unataka maua. Sasa mpaka unasikia mama akikwambia my husband anaweza kufundishwa romance. Afundishwe na nani? Sasa za service ni romance ama tuhubiriane hapa habari ya vile shaitani ametutesa. So ni vizuri kujua hivi kabla hujasema yes, ujue hii package iko na a lot of pretending. Mkifika kwa nyumba reality inaingia. Oh, unakuta kamudada kale kwanza hii tumudada tulebo tuote. Tempa iko wapi? Manoki. Halafu unakuta kanachora makusha. Unamwambia sasa leo chakula, atakwambia sasa sufuria ndio si sawa. Ukiosha sufuria nitakupikia. Maana hii makucha naye haiwezi kuingizwa wapi? Kwa sufuria. So kuna ndugu mwingine alioa mwanamke mzuri sana, msichana mzuri, nafanya kazi mzuri. Hata yeye ndiye alinunua nyumba ile waliingia baada ya kuoana. Hata ni mimi nilikuwa na encourage aingie kwa hiyo nyumba ama anipatie mimi niingie. Akaingia. Nyumba mzuri iko na kila kitu. Msichana anafanya kazi inaleta pesa. Lakini habari ya kupika naye ndugu na unajua wanawake ndio wanatuharibia kwa harusi. Wanaiba siku wakati wa reception. Sasa umepata morugeli, sasa umepata mtu wa kukupikia, sasa umepata mtu wa kukuvulia pasi. Unajua sasa sisi wanaume tunashika hiyo vizuri. Mashini ya kupika ndio, mashini ya kuvua nguo, mashini ya kutandika kitanda, mashini, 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 mashini. Sasa ukifika nyumbani unakuta mashini ni wewe. Kuna kijana aliniambia nimeosha mdada na sasa sitaosha tena, afadhali aende nikae hivyo. Mdada anamwambia can you please prepare my feet? Sasa utafanyaje na nia amenunua nyumba? So ninasema hivi ndio mjue ya kwamba hakuna angels hapa. Kwa hivyo ukiambia mtu I love you, uwe umemaanisha. Haulove pande hiyo mzuri, una love hiyo package. Everyone is weak. I hope sasa hamtaongea haraka tena. Amen.
Na kuna vijana ambaye ukiona kijana ambaye anakupenda ni vizuri ukaakae ndio usikie stori zake. Kila mtu mzuri stori zake huwa zinasemwa, mtu mbaya stori zake zinasemwa. Kwa hivyo ndio usijikomete haraka kwa maneno, lazima ukakae ujue, maana kuna vijana wanaitwa mothers. Kijana ya nani? Ya mami, mami, mami. Huyo kijana alipendwa sana na mama yake. Kwa hivyo kifua ya mwanamke amezoea kulalia hapo mpaka ya mama yake siku nyingi. Hata saa hii mkienda akiwa mtu mzima, unaona mama amemshika, analalia hapa tena na hataki kutoka. Huyo kijana ni kijana wa mama. Na vijana kama hawa wanakuanga wazuri sana, lakini wakikuoa wanakuanga wanatumia jicho la mama. Nataka mama katika hii wasichana. Kwa hivyo hata ukiangalia sura na mama yake mnafanana. Sasa ukienda nyumbani uanze kuleta kisirani ukisema wewe si mama yake, ndoa imekwisha. Lazima uende upretend wewe ni mama yake. Kuna wasichana mimi na advice, enda upretend wewe ni mama yake, ndoa isimame nini? Imara. Lakini ukienda hapo kusema mimi si mama yako, utaenda na wewe. Ndoa itakwisha, utakuwa single mother. Na baada ya kuwa single mother, pretend you are the mother. Akitoka kazini akikwambia niko discouraged, unamshika hivi. Analalia hapa, analia, nguo yako yote inajaa machozi na wewe unamgonga gonga hapa hivi kama mtoto, na unamtoa toa tu vitu kwa nywele. Hiyo ndoa haitakuisha. Nyinyi hamjui. And of course there are ladies that were very close to their dad. So akitoka kwa shule alikuwa wanaongea na daddy akiwa hewani. So sasa hata kama unamuona akiwa mkubwa, hivyo ndivyo natarajia. Mkioana, ukimuuliza maswali anakuwa wapi? Hewani. Unamuuliza akiwa hapa. Hivyo. Sasa na wewe ukienda hapo kusema mimi siwezi kuinua mtu mzima, wacha nikwambie kijana, utajipikia ukiwa mzee. Inua mtu, piga busu akiwa hewani, ndoa inasimama. Pretend to be her father. Jifanye baba yake, na ndoa itasimama. Lakini sio kwenda huko kwa ndoa unajikausha kama mti. Mimi si baba ya mtu. Kuwa baba. Father her, mother him. Ndio maneno. Unajua I'm preparing you. Hata wale mko miaka michache hapa. If you are not prepared well, you can break your marriage within 1 year. Na shida ni kwamba marriage ikibreak, who suffers most? The lady. Ladies suffer most when marriages break. Kwa sababu mwanaume can move to other people, can do other things, can do, but ladies now with children cannot do anything that is very big. Na ukienda sasa kuolewa na uko na mtoto, watu wanaangalia hiyo condition. Hata kuna wengine wanauliza wewe vizuri, I want to marry you, mimi nimekuona. Hata wengine wanasema ni Mungu ananiambia nikuoe. Unajua vijana wa siku hizi hawajui kuuliza wasichana, wanasema ni Mungu amesema. Mungu anakuja hapa Nairobi kuuliza msichana saa ngapi? Si wewe ndio unauliza msichana? Nasema Bwana ameniambia nikuulize, nikuoe. Msichana akisema hapana, si nikusema ako na devil. Wewe nikikuja nikuambie Bwana ameniambia nikuoe, uko na option. Ni either uwe na Bwana ama uwe na wainga. So anaulizwa hivyo, alafu unagundua ya kwamba baada ya kuuliza msichana vizuri na kumwambia hivyo, umekuuliza baadaye unakuja kugundua ya kwamba hayuko vile nili expect. She has no respect. That is part of the weakness. That is part of lack of strength. Unakuja kugundua haya, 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 mama yake ni mkali. Haya, anasomesha watoto wao. Kwanza hii wasichana wakubwa hao wako na pesa nyingi, lazima wasomeshe mtu. Sasa ulikuwa unataka wasomeshe nani na hawana watoto wao wenyewe? Si lazima usomeshe brother na sister. So ukiingia huko na wewe mnasomeshwa nyote nini pamoja, alafu pole pole mnaenda mkirekebisha. Hauwezi kuingia kwa maisha ya mtu alafu ghafla uipindue hivi. Wanadamu wako hai and tuko na emotional attachments and relationships ambazo hauwezi kuvuja ghafla. Na kwa hivyo lazima tuchunge maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Before my brother you say I love you. Go slow. Wakati unasikia mhubiri amehubiri vizuri hapa anasema please you can give something to God. Usikuje hapa useme kwa haraka ukiwa mwanaume. Kwa sababu wanawake wakisema kwa haraka they have an option. Men have no option. You have to pay. Ukikosa kulipa punishment. Unateswa. Na ndio unaona kanisani kuna watu wanateswa. Ni promises walifanya kwa Mungu, hawakubadilisha. Na kama wewe ni msichana ambaye baba yako amekufa, the same challenge. You have nobody to reverse your words. Ukiangalia hapo chini inasema hivyo. Kama wazazi hakuna, you can't reverse the words. Sasa niko na dakika chache za kumaliza. Angalia Matthew chapter 5 verse 33. Matthew 5:33. Na nimuulize, ni wasichana ndio wanakuanga haraka kuambia mtu I love you ama ni vijana? Ni vijana. Ni shaitani anafanya vijana waseme haraka. Msichana kukuambia I love you anakaa sana, anaenda pole pole. Lakini vijana hata saa hii mnaweza kusalimia na hey, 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 I love you. Na hawajui maneno yetu sisi wanaume kubadilisha hakuna njia. Wanawake wanaweza kubadilisha hata kama hiyo njia ni gumu kidogo. Maana baba yako atakuuliza maswali magumu akikwambia hauna akili. Si hata ukiwa mdogo nilikuwa nakwambia hakunanga akili. Ulienda Nairobi kusema hivyo. Inabadilishwa lakini unatukanwa kidogo. Na kwa hivyo ningetaka kusema kuna wasichana hapa mnatakana mwende kijiji, mwende mkaone baba yenu, mtukanwe kidogo, maneno iishe. Ulienda Nairobi kukosa akili. Nilikuwa nasema tu ni kimwili tu uko naye, lakini huko ni maji. Musa atasema hivyo. Lakini unajua hiyo ni process ya kufanya nini? Kuondoa maneno yale ulisema. Mimi sitaolewa. Sasa umefika miaka 30, umeanza kusema baba, katika jina la Yesu nataka kuolewa. Unajua wakati mwanamke signal ya kuolewa haijakuja on, anaweza kuongea maneno mengi. Aseme mimi hakuna mwanaume nitataka anisumbue kwa maisha yangu. Hapa nimeamua. Alafu inafika mahali unawekwa signal pande hii, pande hii na mbele na nyuma. Unawaka kama taa. Unaanza kusema baba, baba, baba. Heri, angalia Matthew chapter 5 verse 33. Inasemaje? Matthew 5 33. Are you there? Kwani mnaenda haraka namna gani? Mpaka mnanishida. Matthew 5:33. Inasema again, you have heard that it had been said of them old, thou shalt not forswear. Can I read the New International Version, verse 33? Ndio nisome Kisungu rahisi rahisi kidogo kwa wana youth. It has been said, anyone, again, you have heard that it was said to the people long ago, do not break your oath. Na tumesoma na nyinyi hapo. But fulfill to the Lord the vows you have made. Naye Yesu sasa akaongea. But I tell you, do not swear an oath at all. Kwanza Yesu alisema jihadhari, usiseme kitu yoyote na uape ya kwamba hiyo nitafanya. Na kwa hivyo vijana wale wako hapa, ningependa pengine kuwashauri ya kwamba ukiona msichana unapenda, usiende kwanza. Enda kwa watu wale wanamjua kwanza, enda kwa marafiki kwanza, jua anafanya kazi wapi, uliza mtu mwingine. Ninaona kama mnafanya kazi na Jeni hapo. Jeni ni mzuri. Utaambiwa na marafiki hawafichangi. Oh, unasema yule Jeni anakuwa kwa kashia. Mahasira yake tu ndio shida. Sasa ukioa utakuwa unajua pamoja na kuleta msichana mzuri nyumbani, nimeleta matempa wapi? Home. Mimi nilipokuwa ninaoa mke wangu, niliuliza watu wa kanisa. Nikauliza huyu, nikauliza huyu.
Na wote waliniambia the same thing. Waliniambia weakness zake na strength zake. Hata wengine walikuwa wananiuliza, "He, kwani haumjui huyo msichana? Unataka kumfahamu ama unataka nini?" Nasema sisi kumfahamu tu, si ninamuona ako kule mbele na hatujuani. Hata mmoja aliniambia ni kuintroduce mjuane. Hata hakujua ni ndoa ninataka. Baadaye ndiye aliniambia, "Oh, ndio ulikuwa unaniuliza." Nikamwambia ulitaka nijue namna gani? Sasa hapana tegemea, kama wewe ni kijana unataka kuoa, hapana tegemea akili yako. The Bible says do not lean on your own understanding. For you to succeed in life, don't believe this 100%. I doubt. Okay, umeona mwanamke mrembo, akili yangu, I doubt you. Wacha ni consult. Kuna kijana aliona msichana mrembo sana hapa town. Akakuja akaniambia nimedecide leo marriage. Nikamwambia umeona nani? Akaniambia ameona fulani. Sasa nikamwambia si tuulizie watu. Akaniambia watu ni wawifu. Nikamwambia haumwambii mtu unaoa. Unamuuliza tu, haya, yule dada ako pale, yule ako na nguo inakaa hivi, ni wa wapi? Utaelezwa na marafiki. Yule aliuliza alimwambia yule ni mke wa mzee mwingine anakuanga na bushiri pale. Sasa kijana akarudi kwangu akaniambia, na watu ni wabaya. Kuna msichana mwingine nimeona na mtu ananiambia ni mke. Nikamwambia mwanamke ameolewa na mwanamke hajaolewa ni size moja. Enda uchunguze kama ni kweli. Akaniambia sitachunguza, na kama ako na mtu lazima afe. Mungu atamuondoa kwa ajili ya. Nikajua sasa hii si mapenzi, ni wazimu alikuwa nazo. Hiyo ni mapenzi kweli? Hapana. Kwa hivyo hapana. Unajua mistake ile kijana alifanya? Unapenda msichana muda mrefu sana bila kumwambia. Upendo inaingia mpaka inakuwa na mizizi. Alafu ukienda kuuliza unakuta ni madamu ya wenyewe. Unaweza kuua mtu. Kwa nini ulikubali moyo wako ipende sana? Ukaiambia moyo wangu, moyo wangu, funga break. Isije ikawa ni Mrs. unafuata. Na kuna mwingine alipenda mdada iko na ukimwi. Na unajua inakuanga hivyo. Kuna wadada wameokoka, unfortunately wakakuta wako na nini? Wako positive. Akaenda akamwambia dada yangu, Bwana ameniambia wewe ndiye my wife na ndiye tutahubiri na wewe. Dada alisema atukuzwe Mungu. Mimi ni nani nikatae? Hata akapiga magoti. Mimi ni nani nikatae? Ndugu alikuja meno yote ikiwa hivi akaniambia, we Ngai ndahitagia. Mungu afanyangi makosa. Nikamwambia please brother, usiende sana, kwanza chunguza huyo ni nani, amekaaje, ametoka wapi. Akaniambia Mungu akiongea hauchunguzi. Nikamwambia sisi kama kanisa tutachunguza. Tukamwambia number 1, tutataka kujua kwao wao ni nani. Akaniambia pastor, msiende huko maana the Lord has spoken. And akaniambia, and you are the one who tells us when the Lord has spoken, no man can cancel it. Nikajua mani ni mimi sasa. Nikamwambia sasa sheria za kanisa ni sheria za kanisa. Endeni kule mpimwe muone mko namna gani. Alienda na furaha sana. Walipimwa vizuri, alafu wakaitiwa results, alafu wakakutana, wakaangalia. Ndio, na siku hizo hatukuwa tunataka watu waangalie results wasije wakachange. Tulikuwa tunataka ukienda unapewa sikiwa sealed, unakuja kufungulia kwa church tukiwa na wewe. Tunafungua tunaona. Sasa dada alikuwa positive na stage 3. Ndugu akasema, unaona mashini za daktari sometimes ina make mistakes. Unaona hata inasema ni positive. Dada akamwambia ni kweli, hiyo mashini it is true. Akamwambia ulijua wewe ni positive? Akasema ndio. Lakini Bwana akasema utaniona. Ile spidi ndugu hiyo alitumia kutoka, alitimua kutoka kwa kanisa. Hata sijamuona tena kwa church. Nilijaribu kumwambia ngoja ngoja tutest hiyo sauti ya Bwana. Akasema nime. Sasa dada aliwashwa na mimi akilia hapo, ananiambia nitafanya nini? Nikamwambia sasa we rudi vile ulikuwa tu kwa kanisa, abudu Mungu vizuri, ni shaitani alikuwa amekuja.
Nilikutana na ndugu baadaye nikamwambia, kwani Mungu alibadilika? Akaniambia unajua sisi ni wanadamu, sometimes unaweza baba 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 baba. Kwa hivyo ukipenda mtu usidelay sana. If you love somebody, hata ukiwa mdada, if nothing happens and you love that person for 1 year, 2 years, utakuwa wazimu. Huyo mtu hata ukiambiwa ni wa wenyewe, utasema somebody must die. Nitaenda Katoroni, somebody must, utaanza kuwa mrogi mwingine wa hapa Nairobi ambaye hajawahi kuonekana. So love should not be delayed. Delayed love is a killer. Na Biblia inasema love is as strong as death. Ukipenda mtu na kukufa zinakuanga level moja. So brother, wale brother wote wanapenda watu secretary, tukimaliza ibada nimeruhusu wewe area tu hii ya kanisa uambie mtu wewe ndio nimekuwa nikiangalia hapa siku nyingi. Na please wale vijana wanaomba hivi, Baba naomba ya kwamba Sister Florence ambaye ninapenda sana na ninamuona umulete. Wanawake hawawezi kuletwa na Bwana, wewe ndio unaenda. Hata mwingine nilisikia akisema, Bwana kama ni wewe unataka nimuoe huyo msichana anisalimie. Msichana gani atakusalimia? Sasa aliniambia haja nisalimia. Nikamwambia wewe acha utoto, enda usalimie mtu. Alimsalimia na leo wako US wameoana. Unangojea mdada atiambiwe na Bwana salimia yule. Hapa ni mahali pa kuabudu ama ni mahali pa kushubiana? So wewe unasalimia mwenyewe. Haleluya. Na ninasema ya kwamba kila mtu ako na kasoro. Kwa hivyo usitafute angels. So do not swear by heaven, for it is God's throne, by earth, for it is his footstool, or by Jerusalem, because for it is the city of the great king. And do not swear by your head, hata usiape hivi kujishika kichwa, for you cannot even make one hair white or black. All you need to say is yes and no. Biblia inasema muwe mnasema habari ya kusema aki tuache. Yes and no. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wengine wako hapa wakifika umri ya kuoa wanataka kuoa hii tusichana tudogo tuko na miaka 20, 19. Bora anamwambia kitambulisho inasema uko over 18, basi. Please wacha nikwambie kijana, kama msichana kama miaka 18 na 19 akajaona watu vizuri, unaweza kukaoa kakiwa kwako kaone mtu, kwa sababu ndoa inachosha, kuboeka, kuzoea, kushoka. Wakati kameshoka kaseme huyu ndiye alikuwa bwana yangu. Sasa ndio unaona wanawake wanafuja ndoa wakiwa 24, 25. Maana mwanamke akifika hiyo miaka anakuanga akili yake na macho yake imeshiba watu. Sasa anaweza kukompea wote na anasema this is the right man. Lakini msichana wa miaka 19 hajazunguka dunia, hajaona. Akianza kuona utaona. Na kuna mwingine nilimwambia hivi akaniambia yeye amesikia ako kasichana atakaka na 19 ni ka adult. Nikamwambia ni kweli ni ka adult. Akachukua. Sasa alikuja kuniitia. Ananiambia ongea na huyu mama. Nikamwambia ninaongea naye kwa nini? Akaniambia atakwambia vile amefanya. Unajua vile alifanya? Alisema alikuja akasema ati anataka kukula chakula mzee. Kamdada kalimwambia akajisikii, sijisikii. Leo sijisikii kupika. Ndugu akamwambia ati nini? Akasema sijisikii. Sitapika. Wakati mzee alifanya kelele akaongea akaongea kakaanza kupika. Kalipika kaugali saizi hii na tuboga tudogo. Mzee naye ako hapa akiangalia Biblia ati chakula inapikwa. Kalikula na kakamaliza. Sasa alikauliza, aya, unamaliza kukula chakula na hujaniwekea? Akamwambia haukuniambia unataka. So niliitwa. Alafu msichana huyo wa miaka hiyo amemalizana na marafiki kweli? Ndugu alikuwa anakuta Anakuja ananunua vitu ya one full month. Anaweka kwa refrigerator, zingine anaweka hapo stock, ka store kao kadogo, wanafungia hapo. Alafu anakuta kumejaa wasichana kwa nyumba wa kisosi. Sasa anaita mke wake hapo kwa ndani ya room, anamwambia kuja kidogo. Anamwambia hizo mikate watu wanakula na nini na nini. Ni zile zetu. Akamwambia kwani wageni wakikuja unataka niwapatie nini? Akamwambia si tulipanga na wewe budget ya mwezi mzima na tukatumia pesa yote. Msichana anamwambia those are my friends. So please give this little ladies time to mature. Hapana danganywa na size ya mwili. Mwili inakuanga akili haraka kuliko akili. So pea mwanamke afike miaka mingi. Na hii vijana wadogo muachane nao. Unaona haka ka kijana kanakwambia I love you, you are my angel, you are very beautiful. Please ukapatia time kaonange watu. Akaja ona watu. Wacha katembee Njoro, Nakuru, Kangundo, Machakos, kaende Taita kajionea wanawake wa Taita, alafu karudi. Kakwambia I love you, kaamini. Lakini kama hakajaenda, akaja ona watu. Kataenda Nakuru siku moja hakatarudi. Katakwambia mimi nimeona malaika mwenyewe. So wacha katembee. Haya, sasa ambia jirani yako usiongee haraka. Haya, kama kuna jambo ulisema la haraka kuhusu ndoa, kuhusu nini? Kuolewa, kuoa, uliongea haraka kuhusu pesa, ukasema hata pesa sitaki mimi, naweza kukaa bila pesa. Uliongea haraka kuhusu family, ukasema mimi hata naweza kusema mimi si wa family hii yenu, hata naweza kuacha hii family. Uliongea haraka kuhusu kukufa. Ah, tafadhali nikufe mimi, naweza hata kukunywa dawa nikufe kama watu wale wengine. Kama umevaa utuvao kama hiyo, simama mahali ulipo. Mimi nataka kukuombea. Na hiyo itakuwa reversed leo in Jesus name. Mamlaka iliyo katika Bwana ni kubwa. Anasema if two of us shall, sasa two of us ni wewe na mimi. If we shall agree, we. Mimi sijasema watu wote wasimame. Bwana Yuthu, mnanisikia please? Nimesema nani asimame? Mtu alisema hataki kuolewa na hataki kuoa. We, hata nyinyi ushers. We usher huko hapa, ulisema hautaki? Haya, na sasa unataka? Wewe ulisema hautaki. Hata wewe ulisema hivyo mwenye blouse ya white. Na sasa half time imefika, si ndio? We. Ni button iko on, sasa ziko on na hakuna off. Zinakaanga on mpaka miaka 50. Ndio zitakuwa off after 50 years kwenda huko mbele. So I know God will touch you. Na wale wameapa maapo ya kuhusu I would like to die, hii family yetu, I'm not the member of those things. Na zingine ambazo siwezi kusema hapa. Those are swear words. May God have mercy upon you in Jesus name. Inua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, wakati wa shida nyingi na uchungu mwingi wa maisha niliongea na nikakukosea na nikajifunga na maneno ambayo leo nimeambiwa tukiamini tukiwa wawili tuombe Baba atatufanyia. Sasa hii maneno nilijifunga naye na iamuru ifunguke katika jina la Yesu. Mimi sijafungwa tena, na kuanzia leo maneno hayo yaondoke, yasinifuate tena, yasinifunge tena. Na kama mwana wa Mungu amekuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Na sasa ninatangaza niko huru, na hiyo maneno haitanifuata tena, na njia yangu imefunguka tena katika jina la Yesu. Amen. Imefunguka njia yenu, imefunguka njia yenu.
Inueni mikono niwaombee, alafu nifunge hiyo chapter. Inua mikono tu nikuombee. Ya, ndoa zimefunguliwa. Ya, ndoa zimefunguliwa. Ndoa zimefunguliwa. Zilikuwa zimefungwa. Pesa zimefunguliwa. Zilikuwa zimefungwa. Hey, haleluya. Haleluya. Harusi zile tutafanya mwaka huu, mwaka ujao, hazina hesabu. Kwa sababu ni kufungwa, zilikuwa zimefungwa na maneno. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya kila mwanayudhi ameconfess maneno haya, maneno haya iende kwa ndoa, iende kwa miili yao, iende kwa life yao, iende kwa relationship zao na watu wengine, iende Baba hata kwa mambo ya chakula na mambo mengine ambao walifunga maishani, na wale walifunga wakasema hawawezi kwenda ng'ambo waende, wale walisema hawawezi kupata kazi wapate, wale walisema ya kwamba hawafai kuishi sasa waishi. Kwa hivyo we cancel all this evil in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Tukae chini. Mungu awabariki.